Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado hapa na Mama Simba, Mama Simba, Rama Simba Dangote. Nimekuambia kwamba leo bwana, mimi nataka tuichambue hii interview ambayo kaweza kuifanya Mama Dangote. So nimetoka kuletea kitu ambacho Mama Dangote kwanza ameweza kuzungumza kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kwa sababu ameweza kuulizwa kwamba je, wao walishawahi kupeleka barua au mahari kwa Zuchu? Anatambua pia hilo penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na je, Diamond Platnumz bwana, mwaka huu huenda ataweza kumwoa Zuchu? Lakini Mama Dangote kitu ambacho ameanza kwa kusema ni kwamba yeye kwanza hawezi kumlazimisha Diamond Platnumz kuoa. Ni kama ambavyo yeye hakuweza kuolewa na wanaume ambao alikuwa nao, wengine akazaa nao, ndo hivyo akina Diamond Platnumz hawa akina Esma, lakini amekuja kuolewa na Uncle Shamte. So anasema ndoa inatoka kwa Mwenyezi Mungu na sio kwa kufosiwa na wazazi au kujifosi mwenyewe. So wakati wako ukifika, Mungu akapanga bwana, sasa hivi it's your time kuweza kufunga ndoa, basi ndipo utakapofunga. Lakini Mama Dangote yeye hana uwezo wa kumlazimisha Diamond Platnumz kuweza kuoa. Sasa hapo ndipo tulipokomea, tuendelee.
Na kuhusu kusema sijui kule kule kwao wamekubali, ulienda kwa hoja wakakwambia wamekubali kutaka kuoa, Kuolewa.
Kuolewa.
Manake hapa anazungumzia sasa kuhusu Zuchu, kwa wale ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz vipi kuhusiana na kumuoa Zuchu. So Mama Dangote anasema yeye kwa upande wake hawezi kumforce Diamond Platnumz, lakini pia je, hao watu ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz amuoe Zuchu walishaenda kwao mama yake Zuchu au kwao Zuchu wakauliza kwamba bwana Diamond Platnumz anataka kuja kuoa hapa, mko tayari? So Mama Dangote anasema kwamba mlishawahi kwenda kule kwao kina Zuchu mkauliza na wakasema wako tayari Diamond Platnumz aende akaoe kule.
Bi Khadija anajipambanua kabisa na anazungumza yeye, milango iko wazi.
Mimi siyajui, mtamuulize, mimi siyasikia kama kuoa sijui milango iko wazi, kwa sababu msipangie tuseme amuoe Zuchu amuoe nani, atakupeleka barua atamwakia. Kwa sasa hivi mimi najua Nasibu hajanitambulisha mke wala mchumba sijui nini. Unajua mchumba na unatambulishwa mama, unakuwa ushatoa barua, ushaona bwana, mimi mtu fulani nataka nimuoe, barua tunatumwa, tunaenda tumuona mchumba, tunajua huyo mtu atamuoa. Lakini kama hajatoa barua wanatembea tu, hiyo inaitwa kuchezeana.
Aha, huyo ni Mama Simba Rama Simba Dangote. Anakuambia kwamba yeye binafsi hajawahi kutambulishwa Zuchu kwamba Diamond Platnumz labda kumpeleka Zuchu kwa Mama Simba na kumwambia mama, huyu ni mwanamke wangu, na wakapeleka barua na mahali na nini. Unaona bwana, Mama Dangote anasema hicho kitu hakijawahi kufanyika, na Dua anasema kwamba Khadija Kopa yeye anasema milango iko wazi. By the way, Khadija Kopa yeye alisema yeye yupo tayari kwa sababu kama ikitokea mwanaume anapeleka barua nyumbani hawezi kukataa. Na kitu ambacho kiko nomo kwamba kama mzazi manake huwezi ukafukuza wakwe wamekuja nyumbani kuleta posa, kuleta barua ya posa au kuleta mahali alafu ukawafukuza, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ya Mama Zuchu anachokisema kwamba as long as Zuchu atakuwa hao watu amewapenda, atakuwa hao watu amewapenda, manake yeye baraka zake zipo muda wowote saa yoyote. Hiyo kitu ambacho mama Khadija Kopa alisema ni kwamba hawezi kuforce mwanae aweze kuolewa sijui na Diamond sijui na nani, kwa sababu pale ambapo Diamond Platnumz mwenyewe atataka kwenda kutoa posa ataenda, lakini Mama Khadija pia anasema hakuna posa wala mahali ambayo ishaletwa na Diamond Platnumz. Yeye Khadija Kopa anajua Diamond Platnumz ni bosi. So Mama Dangote pia ni hivyo hivyo, anasema kama yeye ameshasema milango iko wazi, hajawahi kuzisikia hizo story. Na of course Mama Khadija Kopa hajawahi kusema kwamba milango iko wazi kwa Diamond Platnumz, ila alisema milango iko wazi kwa mwanaume yeyote ambaye Zuchu atampeleka pale kwamba bwana anataka kutoa posa na vitu kama hivyo. Sasa kwa Mama Dangote yeye kwa upande wake anasema kama wapo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz hajawahi kupeleka barua ya posa, hajawahi kupeleka mahali na wala hajawahi kuja kunitambulisha kwangu kwamba mama huyu ndo mpenzi wangu na nini.
Anasema huyo ni wanachezeana, huko ni kuchezeana, manake ni zinaa wanafanya. Ni kitu ambacho wanakifanya ni dhambi. Mama Dangote anasema ni dhambi kwa sababu hakuna chochote ambacho kishawahi kufanyika kati yao, si barua ya posa, si mahali, si nini. Kuna pindi ambapo ilikuwa ni kipindi cha Mashamsham, kina Juma Lokole wakaanza kusema kwamba bwana Diamond Platnumz pamoja na familia wamekwenda Zanzibar kwenda kutoa mahali. Aliongea ni nani huyu? Alikuwa ni Ricardo Momo. Kitu kama hicho. Wamepeleka sijui mahali na nini kule Zanzibar bwana, mambo ni mazuri. ZUCHU amempeleka Diamond Platnumz ukweni na vitu kama hivyo, lakini kumbe zilikuwa ni porojo tu. Hakuna chochote ambacho kilikuwa kinafanyika au kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU. Na by the way, wenyewe siku zote wakifanya interview wanakataa. Walifanyaga interview kwa pamoja, walikanusha, lakini ZUCHU alikuja kufanya interview tena na Wasafi akakubali kwamba ni kweli wana date, na akawa anaulizwa hata pia kuhusiana na masuala yale ya kufanya fujo kwa Diamond Platnumz, akakiri ni kweli kwa sababu mtu ambaye unampenda na nini. Akaeleza pia kwamba nili give up tukaachana, nikamblock na kila kitu, lakini mwisho wa siku akanibembeleza tukarudiana. Akasema sitoage nafasi mara mbili kwa mtu nikishaachana naye, lakini nashangaa Diamond Platnumz kanishika wapi mpaka mtoto wa kike sielewi, sijielewi kwake. So maana yake yeye ZUCHU kwa namna yake ameshakubali, lakini Diamond Platnumz yeye ndo hajawahi kufanya interview na kukiri kwamba yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Mameneja pia wa Diamond Platnumz, Babu Tale, yeye pia alikubali kwamba ni kweli wana date na alisema hivyo, lakini ilikuwa ni kwenye kipindi cha Salama Jabli. Aliweza kuelezea kwamba ni kweli wana date na Diamond Platnumz alishamwambia. So tuendelee jamani na interview ambayo Mama Dangote kaweza kuifanya.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.